Kwa Simu Toka London, leo tuna mgeni rasmi ametutembelea, amezunguka nchi kadhaa, ni Mtanzania, mtangazaji, mwanahabari, mwandishi, mwanafikra, na tuko nyumbani hapa. Kwa hiyo tunataka kumjua ni nani. Bwana, tafadhali naomba ujulishe watazamaji wewe ni nani,
Naam, kwanza Bwana Freddy Macha, rafiki yangu wa zamani sana, napenda kwanza kukushukuru kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Kwa jina mimi ni Jumbe Omari Jumbe, nadhani wale waliozaliwa miaka ya 70, 80 watakuwa wananijua. Nilikuwa mtangazaji wa BBC kisha nikajiunga na Umoja wa Mataifa.
na umezunguka sana duniani, sio nchi kadhaa katika kazi zako. Unaweza kueleza watazamaji ni nchi gani umetembelea?
Nimezunguka nchi nyingi sana, Afrika, Asia, Ulaya, Latin America, Amerika ya Kusini, kadhalika. Nchi kama kwa kuzitaja ni nyingi sana, lakini nchi kama nadhani mabara ndio ingekuwa vizuri: Barbados, Jamaica, huko ni Latin America, visiwani kule Marekani yenyewe, Afrika ndio Afrika ya Kati, ya Mashariki, labda sijafika bado Afrika ya Kusini, nchi nyingi za Afrika ya Kusini, vile vile nchi nyingi zote karibuni za Kiarabu.
Visiwani kule. Ndio. Ala, labda tungesema nchi gani hujawahi kufika?
Labda
Si Afghanistan au wapi labda.
ndio, labda Afghanistan sijafika, ndio, lakini nimefika nchi za karibu ya Afghanistan kama Pakistan na Iran. Naam. Kwa hiyo kwa ujumla nimetembelea nchi nyingi sana, zafika kama 40 hivi.
Ndio.
Yeah, miongoni mwa nchi, tuna nchi ngapi duniani?
Ase. 198 nafikiri kitu nchi.
194 hivi. Yeah.
Sasa kitu kikubwa, Jumbe Omari Jumbe, wewe una mada ya kipindi chetu ni Kiswahili, lakini wewe una mzungumzaji wa lugha nyingi kidogo.
Ndio.
Hebu waeleze wasomaji, watazamaji lugha ngapi unazungumza?
Lugha ninazozungumza vizuri ni pamoja na Kiswahili kama watangazaji wanakubaliana na mimi, Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kifarisi, yani Kipersian, na kidogo ninazozizungumza kwa kujaribu ni kama Kiyunani ambako wengi wanasema ni Kigiriki, na lugha gani nyingine, Kituruki, hizo kidogo kidogo najaribu.
Sana. Ndio.
Naam.
Na wewe mwenyeji wa Tanga, kwa hiyo lazima tuzungumze lugha moja hapo ya Tanga.
Lugha za Tanga, Kisambaa, Kibondei na nasikia lugha nyingine.
Ndio.
Kusema kweli hapo hivi sasa ndio najifunza lugha nyingine.
Ala. Ala, unajua ongamshi. Nini ongamshi? Ni
Osie onga, osie onga.
onga.
Basi onga.
Onga.
Naam.
Lakini lugha muhimu ni Kiswahili, Kiarabu na hizi za Kizungu, sio?
Ndio ambazo nazifanyia kazi sana.
Sasa Kiarabu, Kiarabu wewe ulisoma Mashariki ya Kati, si ndio?
Yeah, ndio.
Na unafahamu kidogo ile eneo.
Ndio, Kiarabu actually ni historia ndefu. Nilianza kusoma Tanga. Kuna madrasa moja pale inaitwa Madrasa Shamsia, ipo mpaka leo. Ndio kusema kweli nilianza kusoma Kiarabu na ile misingi ya Kiarabu, kiasi ambacho nilipofika Uarabuni wakanishangaa kwamba vipi najua Kiarabu. Na kusema kweli ilikuwa madrasa moja inatoa wanafunzi wazuri sana wa dini na Kiarabu. Kwa hiyo lakini vile vile uzoefu wa kuzungumza ni kwa kuishi katika nchi hizo kama Sudani, Libya, Kuwait, Egypt, Misri, Syria, Iraq, Jordan, zote aidha nimetembelea au nimeishi. Na
Kwa hiyo Jumbe, unafahamu uhusiano kati ya Kiswahili na Kiarabu na Kiarabu.
mkubwa sana tena, ndio maana siku hizi Kiswahili kikawa kimepindapinda mno. Maana yake kuna wale ambao wanataka kufanya yani Kiswahili hakina uhusiano na Kiarabu, lakini kusema kweli Kiswahili kina uhusiano. Tutazame nani hii, tutazame asili ya Kiswahili. Unajua kweli Kiswahili kilikuwepo kabla ya Kiarabu, na mimi napingana na Waarabu wanaosema kwamba Kiswahili hakikuwepo kabla ya Kiarabu. Kiswahili kilikuwepo kabla ya Kiarabu, kilikuwa kinaitwa Kingozi katika ufukwe huu wa mashariki, kinaitwa Kingozi.
Kingozi kama ngozi ya ng'ombe.
Yeah. Neno ngozi unaweza kulikuta mpaka Kongo, ni neno mashuhuri sana. Kingozi kilikuwa kinaitwa Kingozi wakati huo, lakini walipokuja Waarabu, kilichozidi watu wakataka kufanya nao biashara. Unaona? Sasa ndio maana ukitazama katika Kiswahili maneno mengi ya biashara kusema kweli yana asili ya Kiarabu. Hata neno lenyewe biashara Ni baya wa shira katika Kiarabu, yani kuuza na kununua.
Hebu rudia tena.
Baya wa shira.
Naam.
Hiyo Kiarabu ni biashara.
Ndio.
Kwa hiyo walipokuja wale wageni, unaona bwana, sasa wakataka kufahamiana na wenyeji na kufanya biashara pamoja.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ikawa ni nipe nikupe, wenyeji wakawa wanafundisha maneno kidogo na hii na wao nao wakawa wana nani hii wanaathiri katika lugha. In fact Yemen ambayo wakati fulani watu wengi hawajui hili, wakati wa utawala wa Uingereza, Yemen ilihesabiwa ni moja ya mataifa yanayozungumza Kiswahili. Yaani Kiswahili kilikuwa ni lugha rasmi Yemen wakati wa utawala wa Uingereza. Kuna maneno mengi sana ya Kiswahili ndani ya lugha ya Kiyemen, Kiarabu cha Kiyemen.
Ala.
Ya, kwa mfano kulikuwaje, kulikuwaje, wenyewe wanasema kulikuwaje, lakini ni lile lile neno la Kiswahili.
Mathalan, unaweza kutupa mfano? Hebu sema tena, wapi unajua watu wasikiliza, sio?
Kulikuwaje.
Aha.
Ya, liko katika Kiarabu cha Kiyemen. Wenyewe wanasema kulikuwaje.
Ala, ala.
Unaona? Kwa Mwingereza alikuwa amepanga kwamba Yemen hii ya Aden, sio na Sanaa na sehemu nyingine. Kwa sababu ilikuwa ni koloni la nani hii la Kiingereza, lilikuwa limenasibishwa sana na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kiasi ambacho nani hii Kiswahili kilikuwa kinahesabika kwamba ni lugha kule Yemen.
Mm.
Kwa hiyo huo ndio uhusiano wa Kiswahili na Kiarabu, na wataalamu wanasema kuna asilimia karibuni kati ya 30, 25 hadi 30 ya maneno yenye asili ya Kiarabu. Mimi nadhani ni zaidi ya hapo, lakini siku hizi hatujui tena. Kwa mfano maneno mengi sana yamebadilika siku hizi, watu hawezi. Kwa mfano neno ghafla, humkuti watu siku hizi aghlabu wakisema ghafla, ghadhabu, ghariki, watu wasikuambia ghadhabu, ghariki. Unaona mambo kama hayo, kwa sababu hawezi. Hata neno habari, kusema kweli, miaka 50 60 iliyopita watu walikuwa wasemi habari, wanasema habari, wanasema habari, hata maandishi ilikuwa habari.
Kweli.
Unaona? Sasa hizi herufi zenye unasaba na Kiarabu nyingi zimeondolewa ondolewa hivi sasa, na Kiswahili kimekuwa kama kimechujuka hivi, kwa sababu kuna watu wanachukia labda kwa sababu ya hisia za kidini au nini, lakini lugha ni utamaduni.
Mm.
Hata Waingereza wamechukua yani maneno chungu nzima katika lugha kutoka lugha nyingine, hata Kiarabu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo lugha si hainasibishwi sana na dini. Ni upotevu kuona kwamba kwa nini tuchukua Kiarabu ni Uislamu. Hapana. Kwanza kuna baadhi ya mambo ambayo hata Uislamu wenyewe kusema kweli umeingiliana sana pia na Kiswahili. Kwa mfano kidole hiki unakihitaji wewe?
Shahada.
Kidole cha shahada. Unaona, shahada ni neno la Kiislamu, ni kidole cha kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yani hilo ndio neno la shahada, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na Muhammad ni mtume wake. Kwa hiyo kwenye Kiswahili tunasema kidole cha shahada. Kwa hiyo shahada ni Uislamu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo kuna uhusiano wa namna hiyo ambao hatuwezi kuupinga, upo, ni wa kihistoria.
Mm.
Naam, sijui nimekujibu.
Asante basi. Sasa tutaendelea na mazungumzo baadaye sehemu ya pili.
Ndio.